Rachel Isheku, who is preaching with a leaking hole in his stomach. The Lord encourage you, strengthen you in this journey as believers, as Christians, as people of God from any denomination. May you stay blessed. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasema tena karibu
We are saying again, welcome
katika chaneli yetu, kwa sababu Mungu anatupenda leo tuongee mambo makubwa,
in this channel, because the Lord, it pleased the Lord today we should speak mighty things so you can see the goodness and the greatness of the Lord.
ili usikilize makuu ya Mungu. Chaneli yetu inaitwa Tumbo Wazi Anamshuhudia Mungu.
Our channel says, testifying about the Lord with an open stomach. Open stomach and testifying on the Lord.
Na kama leo tupo hapa ili tukwambie makuu ya Mungu
And if today we are here today, so that we could tell you the goodness of the Lord,
ya kukaa miaka 24
of staying 24 years,
nikiishi tumbo wazi,
living with a leaking and opening in the stomach.
ni kila chakula inapita kwenye tundu hapo kwenye kidonda,
When I eat, food goes through that area, comes out, but I'm still alive.
lakini naishi, natembea, na situnziwi,
I'm walking, and I'm not an invalid.
naishi kwa sababu Mungu ananiweka niishi.
I'm living because the Lord is keeping me.
Tunasoma neno la Mungu ili tuanze sehemu yetu ya pili.
We are reading the word of the Lord so that we could start the second part of our testimony.
Tunasoma Ufunuo
We're reading from the book of Revelation
7 mstari wa 13.
7, verse 13.
Neno la Mungu linasema hivi: akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni kina nani na wametoka wapi? Akaniambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wametoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Amen.
Amen. I read in the name of the Lord, verse 13. Then one of the elders asked me, these in white robes, who are they, and where did they come from? I answered, Sir, you know. He said, These are they who have come out of the great tribulation. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb.
Tunaendelea mstari wake wa 15.
We'll continue verse 15.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketi katika kiti cha enzi anatanda hema yake juu yao.
Verse 15. Therefore, I read in the name of the Lord. Therefore, they are before the throne of God and serve him day and night in his temple. And he who sits on the throne will shelter them with his presence.
Mstari wa 16 nasema, hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali hiyo yoyote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Amen.
Amen. Verse 16, in the name of the Lord. Never again will they hunger, never again will they thirst. The sun will not beat down on them, nor any scorching heat. For the Lamb of the center of the throne will be their shepherd. He will lead them into springs of living water, And God will wipe away every tear from their eyes.
Amina.
Amen.
Na nilikwambia kipindi cha kwanza,
I told you in the first part of this testimony,
nikakwambia wakati mwanadamu anaishi duniani anaishi katika shida,
and I said while the human being is living here on earth, he is living under trials and tribulations.
magumu tunayopitia,
The difficulties that we go through,
mateso tunayoyaona duniani, Mungu atavuta chozi
the suffering that we see in this world, God will wipe away tears, our tears.
ya machozi tuliyolia,
The tears that we had cried,
machozi ya njaa, ya magonjwa, ya hali yoyote.
the tears of hunger, of sickness, of any situation.
Jua limetupiga, jua ni jaribu.
The sun has beaten on us. The sun is a trial.
Wakati uko katika majaribu unapigwa na jua.
When we are going through trials, the sun shines, beats down on us.
Ndio Biblia inatuambia hamtapigwa na hali yoyote tena, hamtaona shida tena, sitaumwa tena mimi,
The Bible tells us we will not be beaten down by just any condition. We will not see any suffering. For me, I will not suffer and be sick anymore.
ndakuwa salama.
I will be safe.
Ndio tunapigania hii siku.
That's what we are fighting for that day.
Mungu atasimama avute chozi ya kila mtu aliyelia.
God will stand, wipe our tears of everyone who had cried to him.
Nauliza wewe unaosema ase mtu akishaokoka hawezi akapata tena jaribu, wewe unasema uongo,
I'm asking, the one who you are saying, somebody who wants to save, they should not be trial or suffering anymore. You are telling lies because
kwa sababu yale machozi uliyolia, yale majaribu umepitia,
those tears that you cried, the trials that you went through, the problems that you went through,
zile changamoto uliyopitia, no Mungu atavuta chozi ya wale machozi uliyolia.
God will wipe tears. The tears that you cried.
Hawatavuta chozi yenyewe kulia.
They will not wipe the tears that you did not cry to him.
Kama unapata jaribu,
If you're suffering,
kaza moyo,
you give yourself courage, because
kwa sababu tutashinda.
we will win, we will conquer.
Naleta hiki kipindi
I'm bringing this session
nikikwambia namna nimepata shida
to tell you what I went through
katika ndoa.
in marriage.
Nimeingia ndani ya ile ndoa,
I went inside that marriage and I stayed there.
nikakaa, nikabeba mimba,
I became pregnant.
nikazaa mtoto wa kwanza wa kike.
I had a firstborn, a lady, girl.
Mungu alisema neno hilo hilo,
God had said that word
anaambia utazaa mtoto wa kwanza wa kike
and told me I will have the firstborn as a girl,
na huyo mchawi atamuua mtoto.
and the witch in the family will cause them to die.
Ili nikumaanishe kama ujumbe ni wa kweli, na kweli kawa hivyo.
And true, it was like that because I had chosen that path.
Nikazaa mtoto wa kwanza wa kike.
I had the firstborn, a girl.
Ule mtoto akakaa duniani miezi 8,
The child stayed on this earth 8 months, and then he passed away.
mtoto akafariki. Alikuwa amepoza viungo vyote,
He was paralyzed, arms and legs.
mikono na miguu haikuwa inafanya kazi.
The legs and arms, they were not functioning well.
Yule mtoto nikakaa
And I stayed.
nalala usiku, napigana na wachawi kila siku.
I sleep at night, fighting with the witches almost every day.
Nimemwona Mungu katika maisha yangu.
I've seen God in my life.
Nimekaa nalala, naona kwenye njozi.
I stay sleeping. I see in the dream.
Unapoona ndoto, usiwaze kama ni ndoto tu.
When you see a dream, don't think it's just a dream.
Zile ndoto zinamaanisha ukweli.
Those dreams, they mean something.
Nikaona watu wananitokea,
I saw people showing up, appearing in front of me.
wakaniamsha kwenye kitanda,
They woke me up from the bed.
nikakaa chini, wakaniambia hivi, unajivuna kwa sababu wewe ni mwimbaji, tutaangalia kama uimbaji wako utakutoa hapa.
I sat down, and they told me, you're proud of yourself because you're singing. You will sing. If you're singing, He's going to help you.
Wakainua mikono, wakataka wanipige.
They lifted their hands and they wanted to beat me.
Waliponyanyua mikono, nikasema kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mchawi atagusa mwili wangu.
When they raised their hands, I say, in the name of Jesus Christ, there is no witch that will touch my body.
Nilipotamka ile neno, ile mikono ya watu wachawi ikasimama,
When I say that word, the hands of those witches, it just got stuck in the air.
ikawa vile kama vile imeganda.
It was stuck in the air.
Nikasimama kati ya wale watu wabaya,
I stood between them.
Hawakuwa tena wanatikisika.
They were not moving, shaking, nothing.
Nikachukua mmoja mmoja, nikapiga kwa jina la Yesu Kristo.
I took one by one. I beat them up in the name of Jesus.
Nikisema kwa jina la Yesu Kristo, napiga watu hawatikisiki tena.
When I say in the name of Jesus, they are not shaking anymore. They are not moving.
Nikajikuta nimekuwa mwenyewe.
I found that it was myself. I was by myself. They disappeared one by one.
Nikatoka chumbani, nikaingia sebuleni, nikakuta watu wamejaa.
I left the bedroom. I went into a living room. There was a lot of people there.
Nikaangalia kwenye meza wanaweka nyama.
I looked on the table. They put some meat.
Nikaangalia nyama yenyewe iko mezani,
I looked at the meat on the table.
nikaona mwili wa mwanadamu,
I saw it was a man, a human being body.
nikaona mikono na miguu wanakatakata nyama.
I saw the hands and feet. They were cutting up that meat.
Kisha wakasema hivi, huyu mtu tumpe na yeye nyama.
Then they say this person, let's give her meat too.
Nikasema kwa jina la Yesu Kristo
I said again, in the name of Jesus,
sitagusa nyama za watu, chawi sigusi mimi.
I will not touch human flesh and will not touch any witchcraft.
Wakapotea wale watu.
They disappeared.
Walipopotea nikawaza kama niko kwenye ndoto.
When they disappeared, I thought I was still dreaming.
Nikwambie, katika changamoto na kupitia kwenye ulimwengu wa giza,
Let me tell you, in the challenges that you're going through with the kingdom of darkness,
watu wengi wanaenda kwa Freemason kwenye ndoto,
many people go to Freemason in the dream.
wengine wanachukua uchawi kwenye ndoto.
Many are receiving witchcraft in the dream.
Ndoto unazoziota wewe, omba Mungu akuondolee ndoto.
The dreams that you dream, ask God to remove you demonic dreams.
Unaota unakula nyama,
Eating that you're eating meat, eating food, you are in the marketplace with people that you do not know.
unaota uko sokoni, unaota na watu sio wajua, wanakupeleka kwenye ulimwengu wa giza.
They are taking you in the kingdom of darkness.
Kwa sababu shetani haji kwenye macho haya ya dunia,
Because the devil does not come in these eyes of the flesh.
lakini anakuja kwenye ulimwengu wa giza.
They come in the dream, in the spiritual world, in darkness.
Wengi wanafanya kazi
Many are working of the devil, work of the devil, in the king of darkness, the king, the God of darkness.
ya shetani kwenye ulimwengu wa giza. Singekuwa na nguvu za Mungu,
It's not the God of the power of God.
ningekuwa mchawi.
If it was not the grace of God, I would have ended up practicing that.
Nikaamka asubuhi nikasema zilikuwa ndoto.
So I woke up in the morning. I said, those must have been dreams.
Lakini nilipoenda kwenye mkutano,
But when I went to a meeting,
watu wamoja wakanichukua, baba muombaji, mchungaji,
some people, they took me, the pastor, prayer intercessor, and told me, today, the witches were sleeping at your house.
akaniambia hivi, leo wachawi walala nyumbani kwako,
They were around your house.
na walikuwa na mfu wamefufua kaburini wakaleta kwako.
Basically, he told me what I saw in the dream, that they had a human body dug up from the gravesite and they And you say you are dreaming.
Sasa wewe unasema unaota, haukukuwa unaota, ilikuwa live, kwa sababu haungekuwa na nguvu za Yesu Kristo
You are not dreaming. It was actual. Because if you had the power of Jesus Christ, without the power of the Lord Jesus Christ, you will not have conquered.
haungeshinda. Wewe nakuambia umwambie Mungu,
So I am telling you, you should tell the Lord.
ambia Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili ushinde katika ulimwengu huu.
For you, tell the Lord to give you power to conquer in this world today.
Kuna mambo shetani anafanya kupitia ndoto chafu unazoziota, vyakula vya usiku nakula kwenye ndoto.
There are things that the enemy is doing through demonic dreams that you see, defilement, eating food, all kind of food in the dream.
Omba Mungu akushindie.
Ask God to help you conquer.
Unatembea na watu usiowajua, unaota tu upo maeneo yasiyoeleweka.
You are sleeping with people you do not know. You are in places you don't understand.
Lakini kama mtu amemwamini Yesu Kristo, ota unaimba, ota unahubiri, ota uko kanisani, ota unamtumikia Mungu, ota kuna watumishi wa Mungu.
But if you believe in Jesus Christ, dream that you're worshiping God. Dream that you're preaching. Dream that you're in church. Dream that you're serving the Lord. Dream that you're with servants of the Lord.
Sio unaota uko kwenye vikao visivyoeleweka vya kula nyama usiku.
Not that you are dreaming about some meetings that you don't understand.
Mungu atusamehe sana.
Lord, forgive us so much.
Nikakaa nikalala tena usiku.
I woke, I dreamt again. I slept again.
Adui wa mtu ni ule wa nyumbani kwake.
The enemy is the person inside somebody's house. Sometimes.
Nikamwona mama anakuja.
I saw a mother coming.
Watu wananiuliza kwa nini umejua kama ni mamako mkwe?
People are asking, how did you know it was your mom-in-law?
Ndakuelezea namna nimejua.
I'll tell you how I know.
Nilitoka nyumbani, Mungu akaniambia mama yako mkwe ni mchawi.
When I left my father's house to be married, they told me my mother-in-law is a witch.
Watu walikana, na wakanionyesha kwa kinguvu, wakisema wanamsingizia,
People denied it, and they told you by force, oh, they're just starting rumors about
kwa sababu waliotabiri ndoto walipoleta maono walikuwa ni watoto wadogo walio maono,
because the one that were shown this vision, they were young children.
lakini maono ya watoto ilikuwa kweli.
But the vision of those children ended up being true.
Mimi mwenyewe nikaja nikamuona.
And I had seen her for myself.
Alipokuja nilikuwa kwenye ndoto, akaniangalia akaniambia hivi, wewe ni nani?
When she came, I was in a dream. She looked at me, and this is what she said. Who are you?
Una nguvu gani?
What kind of power do you have?
Umenishinda mimi.
How can you conquer me?
Mimi ni mkuu wa wachawi.
I'm older than you. I'm the high witch, high priestess.
Hakuna mchawi anakuja mbele, hakuna mchawi mkubwa kuliko mimi.
There is no bigger one than me among witches.
Akaniambia hivi, nimetuma kundi la kwanza ukamaliza, la pili ukamaliza, la tatu unamaliza, nimetuma lingine, wananiambia ule mtu ni mkali, hatuwezi, nenda mwenyewe.
And she told me this. I've sent the first group, which you destroy them. The second one, you destroy them. The third one, you destroy them. I've sent another one. They're telling me that person is fierce. We cannot. Go by yourself.
Akaniambia nimekuja mwenyewe, ndakata hiyo shingo, asubuhi watakuta kitandani
So I've come by myself. I'm going to cut your neck. In the morning, they will find you in the bed.
umekufa, kwa sababu ninapoenda kumuua mtu halalaki, na hii mlango yako wataibomoa kwenye na nyundo.
You have died. Because when I go to kill someone, they usually don't wake up. And this your door, they're going to have to break it down to get to you.
Ndio hapo nikakumbuka kama mimi niko kwenye usingizi,
Then when I remember I was in the sleep.
maana singekuwa na nguvu za Mungu singeamka,
So I didn't have the power of God, I would not have woken up.
ningekufia usingizini.
I would have died in the sleep.
Ndio maana ukuta watu wamelala, asubuhi unakuta mtu pofu unamtoka kinywani,
That's why you find people sleeping. In the morning you find them foaming at the mouth.
kumbe amekutanana na ile pepo,
Probably they've encountered some demonic attack at night, witchcraft and things like that.
amekutanana na ule uchawi, akajikuta hana Yesu Kristo, akajikuta hana nguvu za Yesu Kristo.
Found that he did not have Jesus, did not have the power of God
Na anayeweza kushinda hiyo majaribu ni Yesu mwenyewe.
that could conquer those kind of temptations. The only one that can conquer is Jesus alone.
Hakuna jina jingine linaloweza kumshinda shetani.
There's no other name that can conquer the devil.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka, akashinda kifo na mauti, ndio anashinda.
The name of Jesus Christ that died and raised up again and conquered hell, death, and Hades.
Ndio napenda kukushauria,
I like to encourage you.
mwamini Yesu Kristo wa Nazareti, mwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili upate kushinda jaribu.
Believe in the Lord Jesus Christ. Believe the Son of God, so you can conquer any temptation, any trials.
Alipoanza kusogelea karibu yangu,
When she was coming closer to me,
anajidai kwa nguvu
she was just boasting and saying, I'm coming, threatening me.
akisema, nakuja, nitanyonga hiyo shingo, asubuhi watu watakutana mafia.
I will cut your neck and wring your neck. In the morning, people will find that you're gone.
Nikasikia machozi, nikaanza lia, nikainua macho juu, nikakosa msaada,
I felt tears in my eyes. I started crying, lifted my eyes up, no help.
nikaangalia chini, nikakosa msaada.
I looked down, there was no help.
Lakini nikasikia moyo wangu unaniambia hivi.
But I felt in my heart telling me, the Holy Spirit was telling me, you are a singer, you are a worshiper.
Roho akaniambia hivi, wewe ni mwimbaji, kwa nini unalia juu ya mchawi?
Why are you crying over a witch?
Mwimbaji hawezi akalia juu ya mchawi.
A worshiper should not cry over a witch.
Nilipokumbuka uimbaji, nikainua mikono juu, nikalia, nikamwambia Mungu, sai kumbuka uimbaji.
When I remembered my singing that I was being used for, lifted up my hands, I cried. I said, God, this time, this moment, remember the worshiping that I'm doing, singing in the church.
Nikamkumbusha Mungu mzima.
I reminded him.
Niliposema hiyo neno, mbingu zikafunguka.
When I say that on the service that I was doing, the heavens opened.
Nikamwona mtu anatoka mbinguni.
And I saw someone coming from above.
Nikaona sioni tena nyumba,
I didn't see the roof of the house anymore.
namuona malaika anashuka,
I saw an angel coming down,
anashikilia kitari mkononi mwake,
holding a music instrument in his arm.
anapiga nzenze.
He was playing that instrument, the harp, when he came
Alipokuja akashukia dirishani, akasimama, akaniambia kuna nini?
through the window and just stood there and told me, what's going on?
Nikamwambia mchawi.
I said, there's a witch here.
Akaniambia hivi, nimeshuka juu yako, nimetumwa na Mungu.
He said, listen, I've come down for you. The Lord sent me.
Akaniambia neno linalonifurahisha, asema wakati umegonga kwenye lango la mbingu,
And what has pleased me. When you knocked on the door of heaven,
Mungu akasikia.
God heard.
Mungu akaniambia
God told me,
Shuka duniani, nenda muokoe mwenzako mwimbaji.
Go down there. Go and save his name.
Huduma unayoifanya wakati wa magumu italia mbele za Mungu
The ministry that you are doing, when you're going through trials, call on the Lord.
na Mungu anasikia.
God can hear you.
Na wakati Mungu na wakati malaika aliniambia hilo neno,
And when the angel was telling me, told me this,
akaniambia hivi, huduma ya mtu
there's the ministry of serving the Lord that someone is doing.
yenyewe mtu anatumikiaka Mungu.
Whoever that's serving the Lord.
Kwa sababu mimi sikumkumbusha Mungu jambo lingine.
Because I did not remind the Lord anything else.
Mimi nilikuwa mwimbaji, nilikuwa sikukuwa muombaji, sikukuwa mchungaji, nilikuwa mwimbaji.
I was just a singer at the church. I was not prayer warrior. I was not a pastor. I was just singing.
Mwimbaji asiyejichanganya.
The one who was not mixing herself up with the world.
Wewe unacheza na kazi ya uimbaji.
You are playing with the ministry of ministration, singing.
Leo waimbaji wengi wamefanya uimbaji kama biashara.
Today, many singers in church, they made singing as a business.
Ole kwako.
Woe unto you.
Wakikualika njoo uimbe,
When they invite you somewhere to sing,
unasema eti mnitumie kwanza hela.
you say, send me money first. This much money and ministry and talent and the Holy Spirit.
Pesa na huduma na karama na Roho Mtakatifu ni vitu tofauti.
It's two different things.
Tumepewa bure, tutapana bure.
We've been given free. We need to use it freely.
Wapende sasa wakubariki,
Let them bless you if they are touched.
usiwawekee viango ya kusema nataka kiasi fulani, lakini sema mimi niko tayari kuja.
Don't tell them this amount, that amount. Tell them I want this much, this much. Say, I'm ready to come and minister.
Sasa wewe wakutumia sana huyu wewe ndio ufanye huduma.
Well, if they send you fare to go, go. If you can afford your own fare, go.
Nyuma ya huduma watagusa, watakubariki.
After you serve, God will touch them if they want to bless you.
Sababu Wakorinto wa kwanza 9:9 mpaka 12 inasema wanaotumika kwenye madhabahu
1 Corinthians 9:9 to 12 there. It says, the ones that are being used at the altar of the living God, they will eat from the altar of the living God.
watakula kwenye madhabahu, na wanaofanya kazi ya Injili wana fungu lao kwenye madhabahu.
The ones that are doing the work of the gospel, they have their portion at the altar of the Lord.
Mungu anajua atakulisha.
The Lord knows how He's going to feed you.
Huduma umeharibu kwa sababu
You have destroyed the Lord's ministry because of money.
ya pesa. Waimbaji tujiangalie.
Singers, let us be cautious.
Unaenda kutunga wimbo unawaza nini?
You're going to go create a song, you are thinking about the money that you're going to get.
Unawaza pesa. Uimbe, mwimbie Mungu, uokoe ili watu waokoke, wamjue Mungu wa mbinguni.
Sing, sing for the Lord so you can serve souls, so people can turn to Jesus. People should know more of the living God.
Na Mungu wakati wa shida
And when it's time of trouble, trials, He will help you.
atakusaidia, atakukumbuka.
He will remember you.
Amen.
Amen.
Mungu akanikumbuka kupitia uimbaji.
God reminded me through singing.
Malaika alibaki pale,
The angel remained there
akaniambia kuna nini?
and told me what's going on.
Nikasema mchawi.
And I said, there's a witch here bothering me.
Niliposema mchawi, nilipomwangalia mchawi amepotea.
When I say that, when I looked around, the witch had disappeared.
Hakuna anaweza kusimama mbele za Mungu.
No one can stand before the living God.
Kama umemtumikia Mungu katika haki na kweli,
If you have served the Lord in the truth and righteousness and holiness, the word of the Lord says
neno la Mungu linasema kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu
in the book of John
12 mstari wa 26, anasema hivi, mtu akinitumikia
12:26, it says this: if anybody serves me, should follow me.
anifuate. Mtu akinitumikia,
Whoever that wants to follow me, to serve me, where I abide, he will also abide there.
pale nitakapokaa atakaa karibu yangu. Mtu akinitumikia, Baba, yani Mungu atamheshimu.
Whoever that wants to serve me, that my Father, that God will respect him.
Yani Mungu atamheshimisha yule mtu.
God will give him honor.
Ndio maana utumike, uimbe, uhubiri, uombe, kama hutafanya tena kazi,
That's why be used, sing, preach, sing and pray like you would this your last day doing that.
kwa sababu atakayekulipa ni Mungu.
Because the one that will reward you is the Lord himself.
Heshima inatoka kwa Mungu, atakusaidia.
Respect and honor come from the Lord. He will help you.
Kama una huduma yoyote ndani yako,
If you have any ministry inside of you, do it and do it well.
ifanye, na siku ya matatizo utamkumbusha Mungu kile kitu kenye ulimtumikia.
And the day of trouble, you remind God that which you did for him.
Asubuhi nilipoamka nikawaza ndoto hii, nikaenda nikaingia kwa mama mkwe.
When I woke up in the morning, I started to wonder, what kind of dream was this? I went to my mom-in-law's place.
Nilipoingia
When I went in there,
Nikakuta mama anainama.
I found that she was bent over.
Aibu.
Shame.
Yaani hazikuwa ndoto.
She could not look at me.
Yaani ilikuwa kweli.
It was true.
Mpaka nimeumwa hakuniangalia kwenye uso wangu.
Even when I left, she could not look at me in the face.
Alinama tu.
She just kept looking down.
Kwa sababu usiku nimemshinda na nikamshinda na maneno.
Because the night before, I had conquered her. I conquered her with the word of the Lord of faith.
Sababu malaika aliponiambia nifunge mlango,
Because when the angel told me to close the door, I answered something.
nilimjibu neno. Nikamwangalia vizuri na nikamwambia njoo.
I looked at him well. I looked at her well and said, come.
Wewe unasema unauwaka,
You say you kill people, so come and kill me.
njoo sasa uniue. Nilipozungumza hiyo maneno, malaika alikuwa dirishani na yeye mchawi alikuwa huko nje.
When I said those words, the angel was standing by the window, and the angel, the witch was outside.
Yeye akainama tu.
He just looked down. She just looked down.
Nikamwambia njoo sasa uue.
I said, come on and say what you want me to do.
Akakaa kimya.
She was quiet.
Sasa asubuhi tunapambana macho.
She had nothing to say. So in the morning, when we met,
Macho yangu na yake haikukutanana.
she could not look at me.
Ni hakuna siku shetani na Mungu watakutanana.
There's no way the enemy, the devil, will measure up to Jesus.
Na nilikuwa nikiishi ndani ya nyumba yake
I was living inside her house
kwenye jiko moja.
with one kitchen,
Nikakaa naye nikiwa kwenye jiko lake.
and I lived with her, cooking in her kitchen.
Mungu atubariki.
God help us.
Usiogope mtu mbaya.
Don't be afraid of wicked person.
Nikabeba mimba nikazaa mtoto wa pili.
I became pregnant and had a second baby.
Nikabeba nyingine mimba nikazaa mtoto wa tatu.
I had a second child.
Mtoto wa tatu alinilizaa macho yake ilikuwa masaa 6 za usiku, masaa 8 za usiku.
The second child, it was midnight. The second child was midnight.
Huyo huyo mama mkwe.
The same mom-in-law, but could not kill me.
Lakini hakuniua. Tunakufa mapenzi ya Mungu.
We are dying because of the God's will.
Hatuwezi tukafa mapenzi ya mwanadamu.
Refuse to die because of the will of man.
Ndio nilijua Mungu ni mkuu.
I knew that Jesus is good.
Na hii kusema nilowe,
When she said that she was going to bewitch me,
Mungu alimruhusu tu
the Lord allowed it to be so, so that I could serve the Lord in this way.
kusudi nifanye kazi ya Mungu. Lakini haiko kwa sababu ya nguvu zake, hapana.
It's not because God could not protect me.
Mbingu zilimruhusu ili nikushuhudie leo.
The heavens allowed her so that I could be here and witness to you.
Nilipokaa tumbo ikaanza nivimba, tumbo ikaanza vimba,
When I sat there, my stomach started swelling, started swelling,
wakafurahi.
and they knew they had conquered.
Miguu ikaanza vimba.
My legs started swelling.
Sikujua wakati gani nimekula chakula kibaya.
I didn't know what kind of evil food that I ate.
Watu wakasema fulana anavimba miguu, anavimba mikono na tumbo.
The people say, well, so and so, they were talking about me, how I swell in my legs, stomach, and arms.
Mwili kaendelea kunivimba. Haungeniangalia mara mbili.
You will not have looked at me twice.
Mwili kavimba, hii shingo, hizi nyama zote wakaanza kwenye tumbo.
The whole body was swollen. My neck was swollen.
Hizi zote zikakaa kwenye tumbo.
My whole body was swollen.
Tumbo kaendelea kusogea.
My stomach ended up swelling like I was pregnant.
Hapo tuko kwenye vita.
We were at warfare.
Kama vile nimekushuhudia mimi maeneo ya kwetu Uvira, tunaishi Uvira, Kongo DRC, kule maeneo ile mikoa ya vita vita.
Like I testified to you, I'm from Congo, DRC Congo, Uvira, DRC. That time there was turmoil and warfare.
Tulikuwa tuko kwenye vita.
We were in the middle of warfare.
Mungu hakuniacha.